Lakini hatuwezi kuzungumzia mafanikio haya bila ya kuwakumbuka wengine. Kama ilivyosemwa hapa, utekelezaji wa mradi huu ulianza na fikira mara tu baada ya uhuru, kipindi cha Mwalimu Nyerere. Lakini wengine wote walifanya kazi ya kutekeleza, lakini kwa wakati mbalimbali na hali za uchumi mbalimbali, na haikuwezekana kwa wakati na hali za wakati huo. Ilipofika awamu ya tano, na kwa kusukumwa na wito wa kimataifa wa kutakiwa kutengeneza umeme jadidifu, umeme unaotokana na maji, upepo, jua na mambo mengine, basi nchi yetu chini ya uongozi wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya tano, Tanzania oye! Katika awamu ya tano tukasema liwalo na liwe, lakini azma hii ya Mwalimu lazima tuitekeleze.